Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunagusa mioyo, tunalea kwa upendo na tunajenga kizazi chenye maadili. Kila jina lina maana na kila maana hubeba hadithi. Unapompa mtoto jina, haumpi tu wito wa kuitwa, unampa utambulisho, tumaini na ndoto ya maisha yake. Leo, kama wewe ni mzazi mtarajiwa, mzazi mpya au unayependa tu majina mazuri yenye maana, tumekuandalia orodha ya majina 50 ya kike yanayoanza na herufi B, majina yenye upole, nguvu na uzuri wa kipekee. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya jamii nzima. Una uwezo wa kutupigia simu au kututumia ujumbe kama unahitaji ushauri wetu kwa namba 0754579224. Hebu tuanze safari hii nzuri ya majina. Karibu sasa tunaanza safari ya kutambua majina 50 ya kike yanayoanza na herufi B na maana zake. Jina la kwanza ni Bahati. Maana ya jina Bahati ni mafanikio au neema ya bahati njema. Ukimuita mtoto wako Bahati, umemwandaa kuwa na mafanikio na neema ya bahati njema. Jina la pili ni Baraka. Maana ya jina hili ni neema au zawadi kutoka kwa Mungu. Mtoto anayeitwa Baraka, maana yake anakuwa na neema na baraka kutoka kwa Mungu. Jina la tatu ni Binta. Binta maana yake ni binti. Hii inatumika sana katika majina ya Kiarabu. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Binta, maana yake huyu Binta ni jina ambalo linatumika sana katika majina ya Kiarabu. Jina namba 4 ni Bibi. Maana ya bibi ni mwanamke mwenye heshima au bibi. Ukimuita mtoto wako bibi, maana yake unamwandaa kuwa mwanamke mwenye heshima kama bibi. Jina la tano ni Balkisi. Maana ya Balkisi ni jina la malkia mashuhuri. Huyu ni malkia wa Sheba. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Balkisi, anakuja kufanana na malkia. Jina namba 6 ni Bilani. Maana ya Bilani ni wa kwanza kuzaliwa. Hili jina linatoka katika asili ya Kisomali. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anayekuwa wa kwanza kuzaliwa anaitwa Bilani. Jina la saba ni Bimbola. Maana ya Bimbola ni aliyezaliwa na utajiri. Hili ni jina kutoka jamii ya Kiyoruba. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Bimbola, maana yake amezaliwa na utajiri na atakuwa tajiri. Jina namba 8 ni Bintu. Maana ya jina Bintu ni msichana au binti. Kwa hiyo mtoto wa kike akiitwa Bintu, maana yake anaonyesha kasa kwamba huyo ni msichana. Jina namba 9 ni Bina. Maana ya Bina ni mwenye uelewa au mwenye akili. Ukimuita mtoto wako Bina, maana yake anakuja kuwa na uelewa na anakuwa na akili nyingi. Jina namba 10 ni Binti. Maana ya jina Binti ni mtoto wa kike. Kwa hiyo mara nyingi ukisikia mtoto anaitwa Binti, jua wamemaanisha kwamba huyo ni mtoto wa kike. Jina la 11 ni Beli. Maana ya Beli ni jiwe la thamani au kito. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Bel anakuja kuwa na maisha yake yenye thamani sana. Jina la 12 ni Beatrice. Maana ya Beatrice ni anayeleta furaha. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Beatrice, maana yake analeta furaha kwenye maisha. Jina la 13 ni Bella. Maana ya jina Bella ni mzuri. Ukimuita mtoto wako Bella, anakuwa mzuri. Jina la 14 ni Bele. Maana ya Bele ni mrembo. Kwa hiyo watoto wengi wanaoitwa Bele, watoto wa kike, wanakuwa warembo. Jina la 15 ni Berinda. Maana ya Berinda ni mpole na mrembo. Kwa hiyo Berinda pia ni mrembo na pia anakuwa mpole. Jina la 19 ni Benis. Ukimuita mtoto wako Benisi, maana yake analeta ushindi. Maana ya Benisi Ni anayeleta ushindi. Jina la 17 ni Bethany. Maana ya Bethany ni nyumba ya wema. Hili jina Bethany asili yake ni Biblia, linatoka kwenye Biblia. Kwa hiyo ukimuita mtoto wako Bethany, maana yake anaishi maisha mazuri ambayo yanafananishwa na nyumba ya wema. Jina la 18 ni Beti. Maana ya jina Beti ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Beti anakuwa amepatikana kutokana na ahadi ya Mungu. Jina la 19 ni Bianca. Maana ya Bianca ni mweupe au safi. Mtoto anayeitwa Bianca anakuwa mweupe, anakuwa msafi, weupe wa ndani. Jina la 20 ni Binaisha. Maana ya Binaisha ni maisha yenye mwanga. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Binaisha maana yake maisha yake yanakuwa yenye mwanga. Jina namba 21 ni Bintou. Maana ya Bintou maana yake ni binti. Hili jina linatoka katika asili ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo ukisikia mtoto anaitwa Bintou, jua huyu ni binti. Jina namba 22 ni Binchula. Maana ya Binchula ni binti wa Mungu. Kwa hiyo ukisikia mtoto anaitwa Binchula, jua kwamba huyu ni binti wa Mungu. Jina namba 23 ni Binti Amani. Maana ya jina hili ni binti wa amani. Jina namba 24 ni Binti Riziki. Maana ya Binti Riziki inaonyesha kwamba huyu ni binti wa riziki. Kwa hiyo maisha yake yanakuwa ya kupata riziki. Jina la 25 ni Binti Sada. Maana ya Binti Sada ni binti wa furaha. Ukimuita mtoto wako Binti Sada anakuja kuwa binti wa furaha. Jina namba 26 ni Blessing. Maana ya Blessing ni baraka. Kwa hiyo mtoto anaitwa Blessing anakuwa anaonyesha baraka. Jina la 27 ni Bliss. Maana ya Bliss ni furaha ya ndani, utulivu wa moyo. Kwa hiyo mtoto anaitwa Bliss, maana yake anakuwa ameleta furaha ya ndani na utulivu wa moyo. Jina namba 28 ni Blossom. Maana ya Blossom ni kuchanua na kustawi. Kwa hiyo mtoto anaitwa Blossom anaandaliwa kuchanua na kustawi katika maisha yake. Jina namba 29 ni Blue. Maana ya hili jina ni rangi ya utulivu na amani. Ukimuita mtoto wako Blue, maana yake anakuwa na utulivu na amani. Jina la 30 ni Bonita. Maana ya Bonita ni mrembo. Hili jina linatoka katika asili ya Kihispania wakimaanisha mrembo. Jina namba 31 ni Bonie. Maana ya Bonie ni mzuri na mwenye mvuto. Kwa hiyo mtoto mwenye uzuri na mwenye mvuto unakuta anaitwa jina pia Bonie. Jina la 32 ni Bora. Maana ya jina Bora ni bora au nzuri zaidi. Ukimuita mtoto wako Bora, anakuwa mzuri zaidi na anakuwa bora. Jina la 33 ni Boss. Maana ya boss ni kiongozi au mwenye mamlaka. Msichana anayeitwa Boss anakuwa ni kiongozi au mwenye mamlaka. Jina la 34 ni Bonsia. Maana ya Bonsia ni mwenye furaha na uchangamfu. Mtoto anayeitwa Bonsia maana yake anakuwa mwenye furaha na uchangamfu. Jina la 35 ni Brenda. Maana ya jina Brenda ni upanga mdogo au ishara ya nguvu. Watoto wanaoitwa Brenda wanakuwa wana nguvu. Jina la 36 ni Brianna. Brianna maana yake ni mwenye nguvu na heshima. Ukimuita mtoto wako Brianna, maana yake atakuwa mwenye nguvu na heshima. Jina la 37 ni Briella. Briella maana yake ni Mungu ni nguvu yangu. Mtoto anayeitwa Briella anaonyesha kwamba nguvu yake inatokana na Mungu. Jina la 38 ni Bridget. Maana ya Bridget ni nguvu au utukufu. Ukimuita mtoto wako Bridget, maana yake anakuwa na nguvu na utukufu. Jina la 39 ni Bridget. Bridget maana yake aliye na nguvu na hekima. Kwa hiyo unapomuita mtoto wako Bridget, atakuwa na nguvu na hekima. Jina la 40 ni Brilliance. Maana yake Mwangaza au akili kali. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Brilliance maana yake anakuwa na mwangaza na anakuwa na akili kali. Jina la 41 ni Britney. Maana ya Britney, huyu ni anatoka Uingereza. Kwa hiyo hili jina asili yake ni Uingereza. Jina la 42 ni Brooklyn. Maana ya Brooklyn ni mkondo mdogo wa maji. Kwa hiyo ukimuita mtoto Brooklyn unakuwa unaonesha mambo ya maji. Jina la 43 ni Bruna. Maana ya Bruna ni rangi ya kahawia. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Bruna anakuwa anaonyesha uzuri wa rangi ya kahawia. Jina la 44 ni Brion. Maana ya Brion ni mmea unaopanda, yaani hii inaonyesha ishara ya ukuaji. Kwa hiyo ukimuita mtoto Brion anakuwa anapanda, anakuwa vizuri. Jina la 45 ni Busara. Maana ya busara ni hekima. Watoto wanaoitwa Busara wanakuwa na hekima. Jina la 46 ni Bushra. Bushra maana yake ni habari njema. Kwa hiyo mtoto anayeitwa Bushra anaonyesha habari njema. Jina la 47 ni Buthaina. Maana ya Buthaina ni mwanamke mzuri na mpole. Hili jina linatoka katika jamii ya Kiarabu. Asili yake ni Kiarabu. Jina la 48 ni Bwalia. Maana ya Bwalia ni aliyezaliwa wakati wa mvua. Hili linatoka katika asili ya Kibemba. Jina la 49 ni Bwanali. Bwanali ni mtoto wa heshima. Ukimuita mtoto wako Bwanali, hii inaonyesha huyu ni mtoto mwenye heshima. Jina la 50 ni Bianca. Maana ya jina Bianca ni toleo la Bianca, maana yake safi au mweupe. Kwa hiyo unavyomuita mtoto Bianca, unaonyesha kwamba huyo mtoto ni msafi na ni mweupe. Kumbuka, jina ni zawadi ya kwanza kabisa unayompa mtoto wako, zawadi ambayo atabeba maisha yake yote. Chagua jina kwa upendo, kwa maana na kwa matumaini ya kesho iliyo bora. Asante kwa kuwa sehemu ya familia ya Moyo wa Malezi. Kama umevutiwa na majina haya, usisahau kupenda video hii, kushare na wengine na kusubscribe ili uendelee kupata maudhui yenye kujenga na kugusa moyo. Tuandikie kwenye comments, ni jina gani limekugusa zaidi? Tukutane tena kwenye video nyingine inapofuata. Mpaka wakati mwingine, endelea kulea kwa moyo. Video nyingine inayofuata tutaenda kukuonesha majina mazuri kabisa ya watoto wa kiume yanayoanza na herufi B. Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine, endelea kulea kwa moyo.